Watu wenye ulemavu visiwani Zanzibar wameendelea kuiomba serikali kuwapatia visaidizi mbalimbali ili waweze kujikwamua na hali ngumu ya maisha inayowakabili. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Licha ya serikali kuhakikisha inaendelea kuwasaidia watu wenye ulemavu, bado changamoto ya vifaa ni kilio kikubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa kulitambua hili, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar imeona ipo haja kupunguza changamoto hiyo kwa kuwapatia vifaa mbalimbali kwa watu wenye ulemavu, wakiwemo wanafunzi, watu wenye ualbino na watu wenye umri mkubwa.
Mpaka sasa hivi mwaka 2012 tulifanya usajili wa watu wenye ulemavu kupitia ngazi ya shehia. Tukapata watu wenye ulemavu wanafika 16,500 na kitu. Lakini tumeona kwamba baada ya kukaa tukaona kwamba 2012 2017 muda ni mrefu. Kwa hiyo tumeanza kureview tena kuangalia katika mkoa wa Kaskazini Unguja na Kaskazini Pemba. Kwa hiyo tukagundua kwamba idadi ya watu wenye ulemavu imeongezeka.
Na madereva barabarani pia wayatujali tunapowachukua watoto kupeleka mashuleni, wakati mwingine wanapita kwa kasi na anatuona. Hata traffic pia anasababisha ajali wakati mwingine.
Kifaa ambacho kinaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine katika harakati nzima za kiakademi, hususan masuala ya kuandika pamoja na walimu pia kuchapia ile mitihani ambayo inatumika inatolewa kwa ajili ya wanafunzi, hususan kwangu mimi mwanafunzi mwenye mahitaji maalum ambaye natumia herufi za nukta nundu.
Akikabidhi vifaa hivyo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed amesema jitihada za serikali ni kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanapatiwa misaada mbalimbali, kwani na wao wana mchango mkubwa kwa jamii.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi zitaendelea kuwa karibu na watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unaimarika. Na ukiimarika ustawi wa jamii, maana yake hata watu wenye ulemavu wataweza nao kufanya shughuli zao vizuri, kuchangia kipato chao na pato la taifa na kuwezesha kufanya kazi wakiwa kama watu wa kawaida.
Vifaa hivi vitaweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum katika harakati zao za kila siku. Nikiripoti kutoka hapa kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, Mtumwa Saidi, Azam News.